Yeremia 23. Manabii hawa wanaendanga kutia moyo waovu waendelee kutenda uovu. Kwa hivyo nani mwenye dhambi sana? Sio mwenye kutenda uovu, ni mwenye kumtia nini?
Nguvu.
Mungu analalamika, anasema ni kwa nini hamkuwaonyesha makosa yao? Ni kwa nini hamkuwaonyesha makosa yao? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ninajua tutamuona Mungu. Madhabahu zao siwekwe chini. Kwa hili kanisa hatuombangi tu maombi ikifika wakati mwingine. Ambia mwenzako wakati mwingine.
Wakati mwingine.
Tunatumianga mafuta ya wenda wazimu, maana iko kwa Biblia. Kwa hivyo nyinyi hamtumiangi ile mafuta nzuri, mwambie mwenzako hapana. Saa zingine mafuta iko tofauti. Kuna ile ya wenda wazimu. Man anointing, na iko kwa Biblia. Ukisoma Wafalme wa Kwanza, wa pili pale mlango wa 9, Elisha akamtuma, Biblia inasema aliita mtoto wa nabii, akamwambia kuja. Akamwambia hivi, chukua hii chupa ya mafuta na uende kwa nyumba mahali fulani, na ukifika pale muite katikati yao watu, uliza mkubwa ni nani ama Jehu wako wapi. Na ukienda, akaambiwa nini? Mwambie haya maneno. Kuna maneno alikuwa ameambiwa amwambie. Haya maneno yalikuwa kwamba Jehu, wewe ndio utakuwa rais. Mnaelewa? Na akaambiwa ukimtia mafuta wewe, ukimwambia hivyo usiwe na mambo mingi, kimbia uwe
Uende.
Jehu. Huyu mtoto anaambia alipoenda, utaona Jehu anaulizwa na wenzake, huyo mwenda wazimu amekwambia aje? Jehu akajaribu kukataa kataa, akawaambia mwishowe, si hata nyinyi mnajua mambo yake vile anafanyanga. Kama vile najua Wanakenya wengi mnasema kanisa ya Mount Zion Emmanuel Center, wachaneni naye. Mambo yake tofauti, si kutembea miguu, sio kuua nyungu ambazo zinachemka. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ujue hiyo mafuta ilifanya kazi ya huyu mtu mwenda wazimu, ndio nimeiita manda anointing. Jehu alipotoka pale, alikuwa amekuwa instructed aharibu ibada ya Baal ama ibada ya mizimu katika taifa la Israeli iliyokuwa imeinuliwa na Ahab na Jezebeli. Na ndio nakuta Jezebeli akiongea, anaongeanga mauti. Mfano mzuri ni tu Martha Karua, anasema yeye atapigana mpaka alipe gharama mpaka akufe. Nani anataka kufa wa mama?
Hai.
Yesu alikufa tusikufe.
Amen.
Alimwaga damu yake tusimwage damu yetu.
Amen.
Huo tu ndio mfano mzuri, maana ni mtu anaonekana. Mama anaweza kusahau na watoto wake. Biblia inasema ndio. Hebu niulize, mimi nikisimama hapa niseme nitaka mpaka nikufie hapa, na kweli mkuja nikikufa, maandiko yanasema sasa bila kiongozi. Hebu niwaulize, bila kiongozi mtafanya aje? Si mchungaji akipiga kondoo anatawanyika. Praise the Lord.
Amen.
Kwa hivyo usistahili kuongea mambo ya mauti. Ni nini unaona mbele yako? Mimi ninaona maisha.
Amen.
Ni nini unaona mbele ya jamii yako? Sema unaona maisha. Ni nini unaona kwa biashara yako?
Maisha.
Sema kupanuliwa na kuinuka.
Kupanuliwa. Amen.
Si ati unasema utabeba shida, utabebana na jamii yako na mashida ya kwako mpaka ukufie katikati. Hatukufi.
Hatukufi.
Kwa hivyo haya maneno ni ya mtu ambaye amepoteza network na sio sehemu yetu.
Amen.
Na ndio tunasema vile nyungu iliyokuwa inachemka ilivunjika, ikavunjwa na nyundo, neno la Bwana ambaye ni nyundo. Tunasema hivyo tu. Sema mwambie wenzako hivyo tu.
Hivyo tu.
Hiyo mambo imekwenda. Ningependa niwaambie kanisa, Kuna mambo mtaenda kuyaona huu mwaka, hata nyinyi mfurahie. Mtakuja kuulizana na mtakuja kusalimiana. Ile maandiko yanasema upo wakati utafika watu watakuwa wanasalimiana. Mtu anaambia mtu upo wakati nataka kuonyesha vile uchumi wa Kenya utakuwa. Upo wakati utakuja kuonyesha hayo maandiko. Mtu mmoja tu atakuwa anapanda msabibu. Biblia inasema hivyo, msabibu mmoja. Mwingine anafunga ng'ombe mmoja na anaenda anaita jirani yake kwa wingi wa ile maziwa akuja kushiriki na jirani yake.
Moja.
Nasema aje? Ipo siku inakuja, kila kaunti Mungu kwa hekima yake ataipatia yani njia fulani ya kiuchumi ambayo itaambia kaunti nyingine, njooni mshirikiane na nyinyi. Yani ule ukabila utaisha.
Mm. Amen.
Yaani ng'ombe moja anatoa maziwa na kunywa, unatosheka, unaitia mwenzako, kumaanisha ukabila utaisha, uchoyo utaisha.
Mwenzako. Mm. Amen.
Mzabibu mmoja, maana umebarikiwa na Bwana. Mtu anafungua kaduka kadogo na kanatosheleza mahitaji yake mpaka anaona haja ya kubariki wengine.
Mm.
Unaweza kuwa na biashara kubwa na hakuna amani ndani yake.
Mm.
Maana Biblia inasema ni heri nyumba iliyo na nini na kakitu kangumu ya kukula kuliko nyumba imejaa vitu pamoja na kunungunika, kulalamika na uchungu wa moyo.
Kisirani.
Lakini Mungu akibariki mtu kamtika moja, nduka moja iko na stoko ya 1,000 inaweza somesha watoto wako kukiwa na amani na waende hivi. Niliwapatia ushuhuda mimi watoto wangu. Kuna wakati Shalom my daughter ambaye ako second year amelipiwa school fees mara tatu na watu siwajui. Mtoto alikuwa anakuja, alafu wakati ametuma nyumbani ama saa zingine hata hajatuma, tunangojea ile fee structure. Wakati naangalia unaona ile balance, hiyo pesa ililipwa na nani? Na anakwambia yeye anakuja ananiambia, "Daddy, asanteni sana mlinipia ya school fees." Sema kama mimi nashindwa ngani na vile alikuwa kubwa na sijatuma kitu. Na mimi nangojea, unaulizia na hakuna mtu ana complain. Si Mungu asomeshe watoto wenu.
Amen.
Nani alikwambia lazima utie bidii sana? Yaani mbaya na mambo. Si Yesu alisema njooni kwangu ambao mmelemewa na mizigo. Kazi yako ni moja, peleka mizigo pale msalabani.
Amen.
Pelekea Yesu mambo yako na upumzishwe hiyo mizigo.
Mm.
Wacha kubeba ndoa, pelekea Yesu ndoa. Wacha kubeba watoto, hujui watafanya nini, pelekea Yesu watoto.
Mm.
Waombaji, tuache kubeba Kenya, tupelekeeni Yesu Kenya na atatupumzisha kila mzigo.
Mm. Amen.
Hata rais na serikali tunasema msibebe Kenya sana, pelekeni uchumi msalabani.
Mm.
Madeni ambayo inaumiza Kenya na kila mtu ako na deni, wacha kujikuna sana, chukua madeni yako na uelekee mikono na umwambie Yesu, nimeleta madeni yako.
Mhm.
Kama ulilipa deni ya maisha yangu, na hii ingine ya school fees lipa, na hii ingine nadaiwa na fuliza, na ile ingine lipa.
Mhm.
In the name of the Lord, roho ya madeni tunakupeleka msalabani.
Mhm. Amen.
Roho ya fitina tunakupeleka msalabani. Umasikini, Yesu anabadilisha maskini kwa tajiri, enda ukae msalabani.
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Roho ya mikono mitupu, Yesu alikufa bila chochote na akapatiwa kila kitu, si ukae msalabani.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Glory.
Praise the Lord.
Amen.
Ni lazima tusimame kwa zamu yetu.
Mhm.
First letter of John 3:8, our key scripture. For this reason the Son of God was manifested to destroy the works of the devil.
Amen.
It is time we destroy. So, brethren, we are not just brothers to go to heaven.
We are also there to fight the battles of the Lord. And that is when the enemy speaks, we cancel.
Amen. Amen.
When they declare wickedness, we cancel. When they declare you will not live, you say, "I will live." Amen. When they say you will not have a successful business, unasimama unasema mwanabiashara mkubwa ni mimi. Na ni katika jina la Yesu na ni kwa utukufu wa Bwana.
Amen. Amen.
In the name of the Lord.
Mm. Amen.
Ninataka tusimame. Haleluya!
Glory.
Ila tukisema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila neno limeongelelewa kinyume na maisha yangu, ninaicancel kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila neno limeongelelewa kinyume na maisha yangu, ninaikanzo kwa jina la Yesu.
Waliosema nitakufa, mimi nitaishi, niyatimize makusudi ya Bwana.
Waliosema nitakufa, mimi nitaishi, niyatimize makusudi ya Bwana.
Wale wanasema Kenya itaisha, nitasema Kenya utaisha.
Wale wamesema Kenya inaisha, nasema Kenya utaisha.
Kenya utaimarishwa na Bwana
Kenya utaimarishwa na Bwana.
kuanzia leo.
Kuanzia leo, mimi ni mbarikiwa, mimi ni uzao wa Ibrahimu kupitia kwa Yesu Kristo,
Mimi ni mbarikiwa, mimi ni uzao wa Ibrahimu kupitia kwa Yesu Kristo, na mimi ni zaidi ya mshindi.
na mimi ni zaidi ya mshindi.
I am more than a conqueror
I am more than a conqueror
in the name of Jesus.
in the name of Jesus.
Weka mikono yako pamoja na tumshangilie Bwana. Hallelujah. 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 We are more than conquerors through Christ who gives us strength.
Amen.
And then Daniel 11:32, the people that know their God will be strong.
Mm. Mm-hmm.
We are strong because we know God.
Amen.
And every mountain be leveled, and every valley be filled, and every crooked way be straightened in the name of Jesus.
In Jesus' name. Mm-hmm. In Jesus' name. Amen.